Championi, maandalizi yameshakamilika, zimebaki asilimia chache kuelekea kwenye fight. Maandalizi yako yakoje na unazungumziaje kesho?
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yameenda vizuri nikiwa chini ya kocha wangu Rama Jaa pamoja na uongozi wangu wa NACOZ. Alhamdulillah, maandalizi yameenda vizuri mpaka siku ya leo tumefika, tumepata kitu vizuri, afya iko vizuri. Kwa hiyo tukutane katika viwanja hivi vya Leaders kesho, wadau na wapenzi wa ngumi kuja kuangalia mapafu ya mbwa, kimya kingi kina mshindo.
Bila shaka Watanzania wana hamu kubwa kukuona. Inakaribia miaka 2 hawajakuona kwenye ringi. Una nini la kuambia na watu wamtegemea kumuona Mfaume yule ambaye mara ya mwisho walimuona pale Mlimani City?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa jinsi kocha wangu Rama Jaa alivyonitreni, watamuona Mfaume zaidi ya yule. Mimi nachoahidi wa Tanzania, kesho ni KO mbaya. Huyu Banda kutoka Malawi, kipigo nitakachompiga kesho ni KO mbaya, kwa sababu nina kiu na nina morali, naona kesho mbali, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumetoka mbali, kesho sio mbali, tutafika. Kazi ataiona kwenye ringi, ila hawezi kumaliza raundi. Siwezi kusema nitampiga KO raundi ngapi. Nachoomba Watanzania wote kwa ujumla na wapenzi wa boxing waje katika viwanja hivi vya Leaders kuangalia Mfaume Mfaume mapafu ya mbwa, nini anafanya, na waliokuwa mbali nje ya Dar es Salaam wataangalia live kupitia Azam TV.
Mara nyingi mashabiki hupendi kuwaita mashabiki, unapenda kuwaita ndugu zako. Fight yako ya mwisho ilitokea sitofahamu, ukaomba radhi. Leo umeona barabarani watu wengi wamekuja tena kukusupport. Hii kwako unaitafsiri vipi na furaha kubwa kiasi gani kwako?
Mimi nawapenda sana na sina cha kuwalipa zaidi ya kuendelea kuwaombea, lakini malipo yao kwangu mimi si fedha wala si almasi wala si dhahabu, ni mchezo mzuri, na ndio maana kocha wangu ananitrain kupigana, ananitrain kucheza ngumi, basi mashabiki wanafurahi na kuenjoy. Ila huyu Malawi amesema kwamba nimepashika pabaya, si nimeshika pabaya, kumbe Kiswahili najua. Kesho tarehe 26 akishazinduka atanitafsiria nyimbo inayotenda sasa hivi ya msanii wake, si nani nani huyo magari, I love you, si Doneto, si Doneto, atanitafsiria maana yake nini I love Doneto. Mimi siongei.
Kocha, maandalizi yakoje kuelekea fight?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri na tuna hali ya kesho ya kucheza. Kwa hiyo mimi naomba sana mashabiki wa ngumi wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia hii fight. Tulikuwa tuko kambi, tumetrain sana kwa ajili ya hii fight. Kwa hiyo tunaomba Tanzania waje kuangalia hii game. Mfaume ni bondia bora sana Tanzania. Ukizungumzia katika boxing Tanzania, kiundani na kiufundi, hatuna bondia ambaye anacheza boxing kama Mfaume. Mfaume anacheza boxing A to Z. Ana vitu vyote vya ngumi. Ana duck, ana feint, ana step back, ana bobbing, ana roll, ana kila kitu. Vitu vyote, in fight, out, kila kitu. Na ni bondia mzuri sana. Kwa hiyo mimi naomba sana Watanzania kesho waje kwa wingi kuja kupata burudani. Tumejipitia tuko kambi, tumekaa kambi, tuko vizuri sana. Kesho Malawi atolanda. Sijui kama atafika kama raundi ya 4 au raundi ya 5. Tuna shida tumpige KO mbaya sana. Kwa sababu kwanza tunataka tumsupport mama yetu kuhusu hiyo KO. Tunampiga KO mbaya sana yani. Kwa hiyo mimi naomba kesho jamani, tujitahidi tupige tuje tuangalie hiyo KO ya kesho.
Kocha, pressure kubwa kiasi gani kumwandaa Mfaume ili aje arudi kwenye ubora wake ambao miaka 2 watu hawajamuona kwenye ringi, na bila shaka Watanzania wamemiss, ndio maana kila anapotokea mbele wanatamani kumuona.
Mfaume kama Messi au kama Ronaldo katika mpira. Mfaume ni mchezaji boxing mahiri sana Tanzania. Hatuna kama yeye. Kwa hiyo ni vitu vidogo tu. Unamtrain psychology vizuri, kaa vizuri, aende kapigane vitu vyake vile alivyokuwa nazo. Anacheza ngumi kama disco au kama dance. Hana tabu kabisa kwenye boxing. Ndio maana anasema watu wote wanapigana, kuku wanapigana, ng'ombe wanapigana, majogoo yanapigana, lakini kuna ile art ya boxing, kuwa nasimama hivi napigana hivi, nakwepa hivi, naingia hivi, natoka hivi. Hiyo ndiyo kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amjalia Mfaume. Mfaume anacheza ngumi A to Z, zile box kabisa, hamna makofi, hamna kushikana, hakuna nini, ni vita tu. Na hii ya huyu Malawi kesho watu wawai waje kuangalia itakuwaje, kwa sababu kipigo hichi kilikuwa cha mpinzani wetu mmoja, mjinga mmoja yuko kule, lakini sasa hii kazi kwake, kazi kwake Malawi kadandia treni kwa mbele. Mimi siongei sana, kesho wazee tuwai hapa tuje tuangalie.
Mfaume.